Kutoka mahakamani tunaingia katika sekta ya elimu ambapo Wizara ya Elimu ikishirikiana na serikali kuu ina nia kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi kutoka shule ya msingi amejiunga na shule ya upili. Aidha, mpango huu unakumbwa na changamoto sihaba ambazo zinafanya kuafikia lengo hili kuwa kugumu. Mwanahabari wetu Mwihaki Njogu ana kina cha taarifa hii.
Upungufu wa walimu pamoja na ukosefu wa rasilimali ukilinganishwa na idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule za upili umeathiri masomo katika maeneo ya Naivasha. Jane Kihara, mbunge wa Naivasha, amekisia kuwa ipo haja ya kujenga shule zingine katika kaunti ndogo ya Naivasha.
People we serve, we don't have land, we don't have animals. So those people ambayo wako na watu wengi wapewe pesa nyingi.
Kihara alilalama kuhusu mbinu inayotumika kugawa pesa za eneo bunge kutoka serikali kuu.
Hii pesa vile inagawa na kuna huyo mswada kwa bunge, ni kwamba tusawazishe. Tusawazishe vipi? Mimi ile kiwango ninapata ndio kila mbunge mwingine anapata.
Kwingineko, hali ni ile ile katika kaunti ya Laikipia ambapo tume ya kuajiri walimu nchini TSC imeelekezewa kidole cha lawama kwa kukosa kuipa kaunti hii walimu wa kutosha. Kulingana na mbunge wa Laikipia Kaskazini Sarah Lekorere, kitengo cha masomo kimeathiriwa sana kwa ukosefu huu.
Viwango ya walimu katika shule zetu. Unapata shule kama Ngarendare ambaye ni shule iko na watoto 280 na iko na walimu watatu peke yao ambaye wametoka katika tume ya uajiri ya walimu TSC. Na mimi nikijaribu kuangalia, sio ati kutokuwa na walimu ama uajiri ndio imekuwa shida, lakini ile shida ni vile TSC inatuma walimu.
Lekorere alisisitiza umuhimu wa TSC kuhakikisha kuwa kila kaunti nchini ina walimu wa kutosha. Hali hii inafuatia ile ya serikali kuu ambayo iliwaelekeza wazazi kuwa wasitoe hela zozote na kuipa shule kwa minajili ya kuajiri walimu. Mwihaki Njogu, KUTV.